Nimesikia vibaya vile walikuja kuniita ati mtoto amejinyongea kwa shamba yangu, na hiki kitendo ni kibaya kibaya kibaya. Lazima watoe huo muti, lazima wafanye hiyo sheria kama wazee wanafanyanga.
Mambo ya mihadarati imezidi, na vile corona iko, watoto wameharibika kwa sababu hawaendi shule. Ningependa mkubwa ya polisi area hii tuje tufanye msako ya watu ambao wanauza bangi. Hatusemi tutamaliza, tutapunguza kidogo.
Nilikuwa naenda kucheza, nikamuona, nikakuja nikaita mama,
Ukaambiaje mama?
nikaambia mama, Derrick anajinyonga.
Amefagiako kwa boma, alikuwa anataka akamue. Sasa hapo ndio sijui alipata neno la kumkera kidogo, na akitoka akisema, akiambia wazazi hamutaniona tena. Sasa walifikiria labda anaenda tu kazi ya kuchunga ng'ombe. Sasa vile mama alimwamsha kuja nje, akafunga ng'ombe akamue. Baba kutoka nje anapata badala ya kukamua anafagia na ndama inanyonya. Sasa alimuuliza, sasa kufagia na kukamua ni nini ungefanya kwanza?
Kwa saa hii sasa yafaa msikize maneno ya baba zenyu, kwa sababu mzazi ni kitu ya maana sana. Tena msichukulie tu kitu kidogo, mnachukua tu hasira, pana. Yafaa mkae na mzazi, muelewane, muwe kitu kimoja, kwa sababu hasira ni hasara. Unaona kama huyu kama angekuwako angekuwa amejinyonga.
Kitu chenye unafanya sio mzuri. Hii ndama ni kubwa na wewe unaachilia tu inanyonya maziwa. Ungemaliziana kukamua ndio ufanye nini, ufagie. Na akakamua tu haraka haraka na akakuja huko nyuma. Mimi nilikuwa nafagia hapo nyuma. Kaniambia ninaenda kazi na mtaniona. Mimi nikamwambia unaenda kazi gani? Na baba yake alikuwa anakunywa chai amekaa hapo. Akamwambia Derrick kama mtu mwenye anataka kuenda kwa kazi asemingi. Na akaingia kwa hiyo nyumba penye alipeleka maziwa kwa kabati akaweka hapo na akatoka. Penye nilimalizia kufagia karibu na penye ng'ombe zinalala hapa, nikamuona anatoka chini. Kifikiria ako hapo kwa nyumba. Penye niliambia aende muangalie kama ako akuja akunywe chai, tukapata hakuna. Simu yake ameweka hapa ana charge. Nikamwambia ameenda wapi? Sasa sisi tufungue ng'ombe tupeleke huko chini, siende sikula nyasi, alafu tuende tutafute nyasi ingine. Na yeye mtoto yangu penye anasikianga tu tuende tutafute nyasi, yeye akatoroka. Sisi tukateremka na yule msichana wangu. Kufika hapa akaniita, mama, kuja haraka. Derrick amejinyonga.